Leo ni siku nyingine tunakutana katika mechi ya leo. Vipi, unaizungumziaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ni mechi mzuri sana, ni katika miongoni mwa mechi ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu, kwa hamu sana. Ni mechi ya kucheza Simba Sports Club dhidi ya hao wajela aka ni wafungwa. Kwa hiyo mechi ya leo tunaenda kucheza na wafungwa, na siku zote katika maisha mfungwa hana haki. Yaani inafahamika, wewe ukishakuwa mfungwa, mfungwa hauna haki. Mfungwa kazi yako wewe ni kugeuza geuzwa kama chapati ili iweze kuiva. Si mwadhuri eh? Kwa hiyo leo atageuzwa mara ya kwanza, atageuzwa mara ya pili, atageuzwa mara ya tatu, anageuzwa sio chini ya mara nne huyo mfungwa huyo. Kwa hiyo naona mechi mzuri kwa sababu ni mechi ambayo sijaiwazia sana, lakini kwa natamani ifike ili niongeze idadi ya magoli. Kwa sababu leo nashinda sio chini ya magoli manne. Sio nzuri eh? Nashinda sio chini ya goli ngapi? Sio chini ya goli nne. Na hiyo ndio mchezo wa Simba Sports Club. Ninaomba sana wangekuwa inawezekana saa TFF hawa jamaa wangeomba wasingize mechi uwanjani.
Kwa nini?
Leo ni kiama. Leo ni kiama. Na hichi ni kiama, kiama cha mvua za masika. Sio mzuri eh? Ni kiama cha mvua za masika.
Mechi iliyoisha mlitoa sare. Kwa nini haikuwa kiapo?
Mechi iliyoisha ni kweli tulitoa sare, lakini neno sare ni neno bahati mbaya sana. Kuna wauni wauni waliingilia mchezo kati na ndio maana wakawa wanaweka mabango kwamba si Chasambi si wanataka wamchangie hela, na sasa hivi wanasema eti Chasambi si ndio mchezaji wao. Si hiyo ndio mchezo jinsi ulivyokuwa. Ila niwaambie, tusiwaze mchezo wa sare, tuwaze mchezo wa leo. Ule mchezo tayari ushaisha. Mchezo wa leo ndio mchezo ambao naenda kuamua Simba Sports Club tunaenda kukiwasha na tunaenda kurudi pale kileleni. Pale kileleni ni sehemu ambayo ni sehemu takatifu. Yaani kama kanisani ni pale madhabahuni. Sawa. Sasa pale madhabahuni pale anaosoka kukaa pale, pale ni padri na pia mchungaji. Wewe kondoo ukai pale. Sasa ni Yanga ni kondoo. Sisi ndo tunawachunga hao kondoo. Kondoo alikimbia mbio, alitupokonyoka kidogo akakimbia, akatuacha. Tumemkamata, tumwambie tulia hapa. Sawa. Sasa leo tunarudi kukaa kileleni sisi wana Simba Sports Club. Baada hapo tunawaambia mtu baba Jeni bye bye.
Mnashinda bao ngapi leo?
Tunashinda sio shinda goli 4.
Isivyotokea goli nne.
Isipotokea natoa ahadi.
Hadi gani?
Natoa ahadi. Natoa kabisa ahadi. Yaani isipotokea Simba tukashinda goli 2. Yaani kushinda tunashinda.
Umesema goli nne.
Angoja, tukishinda goli 2 wanifanye vibaya vibaya. Lakini ahadi yangu Simba tusiposhinda kuanzia goli 4, malaika wa Simba anatoa ahadi. Naomba wana Yanga wote walipo, sawa, wachukue panga. Wachukue panga. Lile panga ni panga butu lenye alama ya kutu kila kona, kila kona lina kutu. Sawa. Lile panga lile wasilinoe. Wachukue nikamate, alafu waninyoe nywele zangu hizi hapa. Zote hizi. Hizi nywele kwa wiki natumia sio chini ya dola 100 kwa wiki. Kwa hiyo sasa waninyoe bila kuweka maji. Chochote kitakachotokea, kama ngozi kichunika, hiyo kwamba serikali isiingilie. Kama Simba hatujashinda kuanzia goli 4 mechi leo, wana Yanga wachukue panga wanyoe nywele zangu hapa hadharani hapa, na serikali isiingilie, Juma Mlilo asiingilie.
Unajiamini sana, nini kinakupa kiburi?
Kinanipa kiburi kwa sababu naenda kucheza na wafungwa. Hao ni wafungwa. Neno mfungwa tayari wewe una makosa, ushafungwa. Wewe hujaelewa. Yaani neno mfungwa tayari wewe ushafungwa. Kwa hiyo hapa leo tunaenda kukamilisha kile ambacho kwamba neno lao lile la wajela jela, na leo tunaenda kuwafanya vibaya mpaka jina la wajela jela ili walibadilishe.